Watu wavulana. Wasichana hawachezi kamari, ila wavulana ndio wanacheza kamari. Maoni mimi kwa nasema hivi, choo vya wavulana vingebadilishwa, vingetoka wasichana na wasichana wangekaa kule. Maana singedhani kwamba wanawake watakuwa wanacheza kamari kwa kama wanapojificha. Ila
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Yaani choo cha wanaume ndio wanacheza kamari.
Ehe, ndio wanapojaa kule Eh.
Wanajaa wanacheza kamari. Alafu choo cha unaona ushauri kama choo cha wavulana ndio kiende kwa wanawake na wanawake. Kwamba kwa nini unataka hivyo?
Kutokana na nini? Choo cha wanawake kipo nini open, ambapo mtu wote anakika popote pale anaonekana.
Ah, inaonekana.
Ile cha wavulana kimejificha kabisa.
Kimejificha.
Hata mtu anacheza kamari huko na kwa hujui. Ndio maana anakuwa na nafasi ndio wote wanaenda kucheza kule kamari. Mbona waje kucheza huko wanaenda kucheza chooni? Kutokana kule wakamata.
Okay. Na wacheza kamari wako hapa? Wacheza kamari wako hapa? Mnaogopa kuwataja sio? Lelini oye! Tukubaliane. Leo juma ngapi? Kesho Alhamisi, si ndio? Ndio. Huwa anapumzika saa ngapi mama? Wacheza kamari wote kesho saa 5 na dakika 20. Wacheza kamari wote saa 5 na dakika 20 kesho ofisini kwangu, sawa? Si mnajijua? Yaani wacheza kamari wote. Tusikilizane. Wacheza kamari wote wanaocheza ndani ya shule saa 5 kamili mje ofisini kwangu na mwalimu waruhusu, sawa? Naam. Umesikia? Yaani mjisalimishe wenyewe. Mnafahamika na majina mwalimu anayo. Sasa mimi sitaki kuhitaji ya majina hapa. Nimewaombea ruhusa saa 4, saa 5 na dakika 20. Mtoke wenyewe mje wapi? Ofisini kwangu. Sawa? Asiyekuja kesho saa 5 na dakika 20 tutakuja kumchukua yeye sisi wenyewe hapa, sawa? Usipokuja mwenyewe tutakuja kuchukua wenyewe na polisi, sawa? Umenielewa? Na usipokuja utamwekea kwenye hatari mpaka mzazi wako. Kwa sababu nikikutoa hapa na polisi, mimi nakwenda kushughulikia na polisi, tutaenda kutandika na tunakuweka ndani. Tutampigia mzazi wako aje akutoe wapi? Polisi. Na nikikutoa pale polisi na kupiga suspension, utakaa nyumbani. Sawa? Umenielewa washikaji? Maana hii sio akina dada, nyinyi washikaji nyinyi. Kwa hiyo kwa usalama wenu saa 5 kesho na dakika 20 sitaenda kwenye shughuli nyingine yoyote. Nitataka kuja kuongea na nyinyi. Kule wala siku, yaani ukija mwenyewe sikufanyi lolote, nataka kuongea na wewe ofisini kwangu, sawa? Ila asiyekuja sasa tutakuja kumchomoa darasani mmoja baada ya mwingine. Mwalimu nani ndo na majina? Mr. Mwageni wapi? Sawa, akija basi Mr. Mwageni analetea hiyo listi, sawa? Listi yenu tunayo, sawa? Namshukuru sana huyu brother hapa. Tena mmemshangilia kweli aliposimama. Na nimempenda kwa sababu hajataka kona. Hii serikali ya awamu ya 5 ni serikali ya uwazi na ukweli. Hatuna kona kona, sawa? Tunataka watu wa namna hii. Amesema kabisa kule chooni kwetu kule kwa wanaume ndio maskani.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.